Sehemu ya 23. Na nikukaribisha tena mpendwa wangu katika simulizi yako pendwa kabisa inayokwenda kwa jina la Giza la Moyo Wangu sehemu ya 23. Mtunzi wa simulizi hii ni Sebastian Ngasa na kusimuliwa kwako nami Modo T ama ModelTiffa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Lakini kabla hatujaendelea na simulizi hii, tujikumbushie tu sehemu ya 22 tulipoishia. Sehemu ya 22 tumeona Malaika akiwa kashamweleza kila kitu Mankila kuhusiana na Madeline, na hivyo walipanga siku inayofuata Madeline ndio auawe. Je, nini kitaendelea? Madeline atafanikiwa kuuliwa? Kujua yote hayo, endelea na mimi Modo T ama ModelTiffa katika hii sehemu yetu ya 23 kujua nini kinaendelea. Giza la Moyo Wangu sehemu ya 23. Dula alitoa cheki na kuandikia kila kiasi walichohitaji. Baada ya kukamilisha malipo, waliruhusiwa kuondoka na kukubaliana watafanya kazi kama walivyokubaliana. Malaika alionekana na furaha sana iliyopitiliza siku hiyo. Alimshukuru sana Dula kwa kumsaidia. Hakujua mipango iliyokuwa ikiendelea kichwani kwa Dula ni hatari sana. Dula alimwomba muonyeshe picha za Joseph ili aweze kumfahamu shemeji yake. Malaika alimwamini sana Dula, hivyo bila kusita alitoa simu yake ya mkononi na kuanza kumuonyesha picha za Joseph moja baada ya nyingine, huku akimsifia sana. Dula alikuwa akitabasamu kwa nje, lakini moyoni mwake alibanwa na hasira nyingi sana. Walianza safari ya kurudi. Kama kawaida, Dula alimpeleka hadi kwa maeneo ya Tegeta Kibaoni, na yeye alielekea kwake Masaki. Siku ya tukio ilifika. Mankila aliamua kutumia kikosi chake cha Buguruni kilichoongozwa na kijana mmoja katili sana aliyefahamika kwa jina la Chacha. Asili yake ni Mkuria. Alisafiri kwa baiskeli kutoka kwa Mara hadi jijini Dar es Salaam baada ya kusikia taarifa za kikundi cha wavuta bangi ili aweze kuungana nacho kutokana na hali kuwa mbaya sana kijijini. Alipoteza wazazi wake wawili kwenye ajali iliyosababishwa na mshumaa uliokuwa ukiwaka kwa bahati mbaya, ulianguka kwenye chandarua kutokana na upepo mkali uliovuma. Bahati mbaya zaidi, wazazi wake walikuwa wameshapitiwa na usingizi na walisahau kuuzima ule mshumaa. Walivyoshtuka, moto tayari ulikuwa mkubwa sana. Walijaribu kujiokoa lakini hawakufanikiwa na wote walifariki. Chacha akiwa ndio mtoto wa kiume wa pekee katika familia yao na wa kwanza kati ya watoto watatu, wawili wa kike, Madeline na Maria. Ilibidi achukue jukumu la kutunza familia yao pamoja na bibi yao. Alijitahidi kadri ya uwezo wake kuhakikisha familia inapata chakula. Alifanya vibarua vya kila aina ili apate pesa kwa ajili ya kutunza familia yake aliyoachiwa na wazazi wake. Maisha yalizidi kuwa magumu kwake kiasi kwamba hadi pesa ya ada ya kuwalipia dada zake alikosa. Alihangaika sana kuomba msaada kwa watu mbalimbali, wakiwemo hadi viongozi wa kijiji, lakini hakuna aliyemsaidia. Aliumia sana pale alipoona dada zake wameshindwa kwenda shuleni kwa sababu ya ada, na walikuwa na ndoto zao kama Madeline. Yeye siku zote alitamani kuja kufanya kazi kwenye mashirika yanayojihusisha na kusaidia watu maskini, watoto yatima pamoja na wakimbizi. Pia alikuwa na ndoto ya kuja kufungua kituo cha watoto yatima wanaoishi kwenye mazingira magumu. Kwa upande wa Maria, yeye siku zote ndoto yake ni kuwa daktari wa magonjwa sugu ya kina mama. Alikuwa akiumia sana pale aliposikia mwanamke amefariki kwa sababu ya saratani au ya kujifungua. Ndio maana alitamani sana kuwa daktari ili aweze kuwasaidia wanawake kwenye matatizo hayo. Chacha alipokumbuka ndoto za dada zake, hakuwa tayari kuziona zinapotea kama upepo. Alikuwa tayari kufanya kazi yoyote ile ili aweze kupata pesa kwa ajili ya kuwasomesha dada zake. Siku moja akiwa kijiweni na marafiki zake wakicheza bao, ndiyo alisikia taarifa kuhusu kikundi cha wavuta bangi kilichopo jijini Dar es Salaam. Alisikiliza kwa makini sana na baada ya kujiridhisha wanalipa vizuri, aliamua kwenda kuungana nao. Mfukoni alikuwa na 30,000 tu. Nauli kwa wakati ule ilikuwa ni 25,000. Ilikuwa ni 25,000 kutoka Mara hadi Dar es Salaam. Hakujua anafika wapi na ilikuwa ni mara yake ya kwanza kwenda Dar. Kitu alichokuwa anakijua kuhusu Dar ni Tandika, mahali ambapo ndio makao makuu ya kikundi cha wavuta bangi. Aliondoka pale kijiweni na kurudi nyumbani kwao. Aliwaeleza ndugu zake pamoja na bibi yake dhamira ya kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta kazi.
Hakutaka kuambia ukweli kama anakwenda kujiunga na kikundi cha majambazi. Aliwaahidi kurudi pindi mambo yatakapokaa sawa. Aliwaachia ile pesa yote akiamini itawasaidia kidogo kusogeza siku. Alipanga kutumia baskeli yake kama usafiri. Alibeba dumu la maji la lita 5 pamoja na mihogo. Ndicho chakula alichokitumia kwa safari yake kuelekea Dar es Salaam. Bibi yake na dada zake walimbariki sana na kumtakia safari njema, pia mafanikio katika safari yake. Mida ya saa 9 usiku alianza safari yake. Hakutaka aonekane na mtu yeyote akiwa anaondoka. Alitumia zaidi ya wiki nzima kufika Dar es Salaam. Safari yake ilikuwa ya shida sana. Alipotea njia, baiskeli iliharibika, lakini hakukata tamaa hadi alifika salama kabisa jijini Dar es Salaam. Hakujua aanzie wapi. Alibaki akishangaa shangaa tu mitaa ya jiji la Dar es Salaam. Kila aliyemuuliza hakutaka kumsikiliza kutokana na alivyovaa. Wengi walidhani ni kichaa. Njaa ilimshika sana, hawakuwa na chochote. Kila alipoenda kuomba walimfukuza kama mwizi. Alihangaika kama siku mbili zilipita akizunguka zunguka tu na baiskeli yake. Hakuna aliyetaka kumsikiliza, maana alionekana kama kichaa. Na kadri masaa yalivyozidi kusonga ndivyo njaa ilivyozidi kumtesa. Ilifikia wakati alishindwa hata kutembea, alianguka katikati ya barabara. Watu waliendelea kumshangaa tu, hakuna aliyemsaidia hadi alipotokea msamaria mwema aliyeita gari ya wagonjwa mahututi. Walipomwangalia alikuwa bado mzima, ila alikuwa akipumua kwa shida. Walimpa huduma ya kwanza na kumpeleka hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Hakutumia siku nyingi hospitali. Baada ya siku mbili tu aliruhusiwa. Alipoulizwa wapi anaishi, alijibu Tandika, lakini hakuwa na nauli. Basi wauguzi walimwonea huruma, walimpatia 10,000 kwa ajili ya nauli. Alipofika Tandika hakujua, aliulizia kwa Mankila na alipelekwa hadi pale getini. Walinzi walimzuia kuingia, lakini aliendelea kulazimisha, maana alijua akikataliwa pale alikuwa hana pa kwenda. Aliendelea kulazimisha kuingia ndani. Zile purukushani zilimtoa ndani Mankila na aliwaamuru wamruhusu kuingia. Alimweleza mkasa wake wote hadi yeye kufika pale. Mankila alimwonea huruma na kumpa nafasi ya kujiunga nao. Tangu hapo kilichofuata ni historia. Alikuwa ni mmoja wa vijana muhimu sana na walioaminiwa sana na Mankila. Alifanya kazi kwa bidii sana. Hiyo yote ni kwa ajili ya dada zake na bibi yake aliyewaacha kijijini. Kikundi kilipokuwa na kufungua matawi mengi katika maeneo tofauti ya jiji la Dar es Salaam, Mankila alimteua Chacha kuwa kiongozi katika tawi la Buguruni. Huku nyuma, baada ya kuondoka na kuacha dada zake na bibi yake, baba yao mdogo aliyekuwa akiishi Dar es Salaam alienda kuwatembelea. Hali aliyoikuta ilimsikitisha sana. Waliishi maisha magumu sana. Hata chakula chao kilikuwa ni cha shida. Wakikipata basi ni mlo mmoja tu kwa siku mbili. Ilibidi awasafirishe wote kutoka kijijini na kwenda kuishi nao mjini. Hivyo Madeline na Maria waliendelea na masomo yao kama kawaida walipomaliza kidato cha sita. Wote walifaulu vizuri na kuchaguliwa kuendelea na masomo yao ya elimu ya juu. Madeline alichaguliwa kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam, huku mdogo wake akichaguliwa kujiunga na chuo kikuu cha uuguzi Muhimbili. Mankila alimkabidhi ile picha ya Madeline na kumpa maelekezo kwamba anatakiwa kuuawa siku hiyo. Chacha alishtuka alipoona picha ya dada yake. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Chacha anatakiwa amuue dada yake ambaye ni Madeline. Je, nini kitaendelea? Chacha ataweza kumuua dada yake? Kujua yote hayo, usiache kuungana na mimi Modo T ama ModelTiffa katika sehemu inayofuata kujua nini kinaendelea. Bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la Sebastian Gasa, na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwasiliana nao kwa nambari ya simu 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix.
Kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Yes, we touch your feeling.